Kuweza kupata mahojiano yetu ya siku, na ikiwa basi ndio siku ya kwanza katika mwezi huu wa Julai, ikumbuke kwamba Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba yeye ndio mfanyikazi wa kwanza katika taifa hili la Kenya. Hivyo basi atakuwa wa kwanza kuweza kupigwa msasa kuhusiana na mali anayomiliki iwapo aliipata kwa njia sawa au la. Na weekend hii basi ndio mjadala wetu wa kuweza kufungua mengi kuhusiana na mwezi huu wa Julai, na wa kuweza kusukuma gurudumu hili ni mwanahabari mwenza Sisili wa Kesho.
Shukran sana mwenzangu Mtalaki. Na upande huu wa studio leo kwenye sehemu ya mahojiano tuko naye Herman Manyora ambaye tutaka kuzungumzia swala hili la ukaguzi wa maisha, ukipenda audit lifestyle ama lifestyle audit. Tutaka tujue, je, rais alipotoa hii amri siku chache zilizopita alimaanisha nini? Ni kwa nini wanasiasa wamegongana vichwa? Kwa hivyo moja kwa moja, karibu sana Profesa Herman Manyora kwenye mahojiano ya Afrika Mashariki.
Asante.
Kwenye swali letu la kwanza, rais akatoa hii amri. Je, alimaanisha nini aliposema kwamba wanasiasa wafanyiwe ukaguzi wa mitindo yao ya maisha? Akasema itaanza na yeye na wa pili atakuwa naibu wake.
Nafikiri inatokana na hali iliyoko kwamba hali ya wizi katika nchi hii, wizi na uporaji wa mali ya umma ambao watu wanaita ufisadi, umefika kiwango ambacho ni cha kuogopesha, kiwango cha kutisha ambacho watu wasipochunga nchi itaisha. Kwa hiyo ndio basi haya ndio yamefanya rais aseme kwamba je, ni njia ipi mwafaka ya kupigana na ufisadi? Ndio akasema kwanza tuanze na ile inaitwa lifestyle audit, kukagua maisha yako wewe kama Wakesho ukiwa mtumishi wa umma. Je, mshahara ambao umekuwa ukipata tangu uanze kazi miaka 6 iliyopita, huo mshahara unatosha wewe kukaa Lavington? Sasa tunataka tujue huko Lavington unakaa uliingia vipi kule? Ni kupitia hali ya ndoa au ni hali ya mshahara wako? Au umeiba mali yetu ya umma? Ndio ile gari kubwa ambalo mtu anaendesha. Je, hili gari na mshahara wake au na uwezo wake? Si kwamba ni mshahara wake peke yake. Kama labda umerithi kutoka kwa wazazi, tutajua, utatuelezea. Au wewe ni mwanabiashara kando na kuwa mfanyikazi, maana hakuna sheria inakataza mfanyikazi wa umma kufanya kama biashara. Kwa hiyo utatueleza, hii nimerithi kwa babangu, pamoja na mshahara wangu ni mdogo, lakini nimerithi kwa wazazi. Gari hili kubwa ni ndugu yangu amenipatia. Biashara yangu inanawiri sana kule Dubai, ndio ninakaa Lavington. Ndio maana ya kwamba ukaguzi wa lifestyle, ile hali ya maisha yako, ndio tujue wezi ni kina nani.
Naam, lakini tumeona viongozi wamegongana vichwa sana, cheche za maneno. Wengine wanasema oh, tunalengwa kisiasa, oh, hii ni nia ya kufanya wengine pengine wasigombanie hata nafasi za uongozi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Je, katiba inaunga mkono ukaguzi huu? Na pengine wengine wanasema kwamba rais akishasema basi amesema, haijalishi kama iko katiba ama sijui. Wewe kama mtaalamu wa haya maswala unasema nini?
Unajua ile inaweza kuwa kama policy, sera. Inafanya kama sera ya nchi. Moja ya sera ambazo nchi itatumia. Na sera si lazima izaliwe na sheria. Sera inaweza zaliwa kwa matamko na matamshi ya watu wenye uwezo fulani kama rais. Pia katiba inampa rais uwezo wa kutoa zile executive orders, kwamba anaweza toa maagizo ila yawe kwa maandishi. Na kwa hivyo wale wanapinga kwamba kuna sheria hawajui wanasema nini. Pili, ukiangalia vizuri katika sheria za KRA, ile shirika la ukusanyaji wa ushuru, wale wana uwezo wa kukufuata wewe uwaeleze. Wanadhani unaendesha Prado kubwa sana V8, unakaa Lavington na watoto wako wanaenda shule kubwa kubwa, lakini wakiangalia ushuru wako wewe wa kesho unalipa pesa kidogo sana. Kwa hivyo wanataka waone uhusiano ulioko baina ya mali yako wewe na ushuru wako. Basi kwa nini serikali isipitie hapo kukagua maisha ya watu? Pia EACC, shirika la kukabiliana na ufisadi, ile tume ya kukabiliana na ufisadi, ile pia ina uwezo wa kukuhitaji wewe Mkenya yeyote ueleza haya mali ulionayo umetoa wapi, kama wanakushuku umeshiriki katika ufisadi.
Naam.
Kwa hivyo wale ambao wanasema hakuna sheria hawajui wanasema nini, lakini tetezi za kisiasa zizo ziko, lakini kutumia kigezo cha sheria hapo wanapotea, maanake hawaelewi sheria labda.
Na wanaposema wanalengwa, je, kuna ukweli wowote wa kulengwa kwamba pengine hii ni nia ya kuwafungia wengine, huu ndio mwanzo wa mvunjiko wa chama?
Unajua ile gota, ile naita gota, ile handshake ile baina ya Uhuru na Kenyatta tarehe 9 mwezi Uhuru na Raila tarehe 9 mwezi wa 3 ilibadilisha mlengo wa siasa katika nchi hii.
Na mwamko mpya na mambo yakabadilika. Kwa hivyo nafikiri watu wa, bila kuficha, watu wa naibu wa rais na wamekuwa wakisema, wanaonekana kwa wanaanza mama huu uhusiano wa Raila na Uhuru ni kama ulianzishwa ili kummaliza Ruto. Wamesema wazi katika mikutano ya hadhara, katika vyombo vya habari. Na mambo ambayo yanatokea, kwa mfano kama hii vita dhidi ya ufisadi, kuna wale katika mlengo wao wanaona kwamba vita hivi vinaanzishwa sababu yake Ruto, kwamba wanataka kumkatizia safari yake ya Ikulu. Sasa utatumia njia nyingi na mbinu mbalimbali, mojawapo ikiwa huu ufisadi. Maanake wanasema kwa nini mashirika ya serikali yote ambayo yanahusishwa na ufisadi, ukiangalia kule ndani ni mtu wa Ruto ndio labda mkurugenzi mkuu au mtu mwenye uwezo fulani pale. Kwa hivyo tetezi hizo ziko.
Tukimalizia malizia basi tuangalie kama hii ndio njia ya kipekee ya kumaliza ufisadi nchini. Manake kwa wakati mwingine, miaka chache iliyopita tulimwona rais akisema kwamba, yani akionyesha ni kama kwamba alishindwa kabisa kupambana na hili janga la ufisadi. Sasa wakati huu mwingine tena tumeona kuna NYS, kuna swala la sukari. Sasa ameonekana tu amejitokeza yuasema kwamba njia ni huu ukaguzi wa mitindo ya maisha. Je, hii ndio njia ya kumaliza siasa Kenya? Na pengine unaona kwamba huu sasa ndio mwanzo pengine wa mwisho wa hichi chama cha Jubilee nchini.
Unajua kuna watu wanasema mbona rais mwenyewe anasema ameshindwa na kupigana na ufisadi? Mbona akaleta orodha ya majina wa watu ambao walishukiwa kuwa na ufisadi katika bunge nafikiri miaka 2 iliyopita, Na tangu wakati huo hakuna chochote ambacho kimefanyika.
Naam.
Mbona saa hii ameamuka ghafla? Kwa hivyo wanasema mnaona sasa hii ndio kumlenga Ruto. Iwapo hii ndio njia mwafaka, siwezi kusema ndio au la, lakini kama Mkenya yote ambaye anafahamu kwamba ufisadi utatumaliza tusipochunga, njia yeyote, hatua yeyote ambayo itatumiwa japo kwa udogo vipi, tutaikaribisha ikiwa itatusaidia kupigana na ufisadi. Na unajua katika chama cha Jubilee hapo ndio moto inawaka. Wenyewe wanadhihirisha kwamba moto inawaka, chama kinaweza kusambaratika na vitu kama hivi ambavyo rais anafanya kama kupigana na ufisadi na mambo mengine na matamshi kutoka kwake, bila shaka hayasaidii sana kuweka chama kile pamoja. Na nafikiri siku zinapozidi kwenda mbele, mambo mengi yatazidi kuibuka na itadhihirika wazi kwa wale ambao mpaka sasa bado wanafikiri kwamba mambo ni sawa katika Jubilee, itadhihirika. Na mimi nikidhani hivi punde, kwa mfano, kutakuwa labda na mabadiliko katika baraza la mawaziri iwapo itafanyika, na nikidhani kitu inaniambia ni karibu sana. Hiyo ndio itakuwa basi itadhihirisha kwa wale ambao walikuwa bado nafikiri labda kweli katika Jubilee hakuna shida, wataona ni nani watalengwa katika mabadiliko yale ya baraza la waziri, nani wataingizwa. Hiyo itakuwa sasa itatangaza kwamba katika Jubilee mambo si shwari tena, na kitumbua cha William Samoei Ruto huenda kimeanguka chini na kikaingia mchanga.
Naam. Naam. Profesa Herman Manyora, shukran sana kwa muda wako kwenye mahojiano haya ya Afrika Mashariki.
Asante kwa kunikaribisha. Asante.
Bila shaka kumchambulia Mkenya na pia mwanaafrika Mashariki kuhusiana na hii lifestyle audit inamaanisha nini. Kwa hivyo mtalaki, kutoka kwangu hapa studio, mgeni wangu amekuwa Herman Manyora. Mimi sina la ziada na kurudisha kwako.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunakamilisha sehemu ya pili ya kipindi Afrika Mashariki. Imekuwa basi ndio mahojiano ambayo yamekuwa yakiendelezwa naye Cecily Wakesho. Mie nachukua mapumziko mafupi, lakini nikirudi ni sehemu ya tatu ambapo inajumuisha taarifa tele kutoka ukanda huu wa bara Afrika na dunia nzima kwa ujumla.